37(5) Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza mchakato iwapo ikitokea kifo au rais akashindwa kufanya kazi au ikitokea lolote, sawa, ni nini kinafanyika kwa makamu wa rais. Baada ya hapo, ibara ya 44 imekujulisha kwamba rais, makamu wa rais akishika kile kiti cha urais pap, sawa, kutokana na chama chake, sawa, akiongoza kipindi cha miaka miwili, yani rais angefariki mwaka jana, Magufuli John Pombe, miwili, basi huyo makamu wa rais hicho kipindi kitahesabika kwamba ni kipindi anachomalizia madaraka ya yule aliyefariki dunia. Maana yake makamu wa rais kama chama chake kikiridhia, maana yake ataenda kuongoza vipindi vingapi? Viwili vingine. Hii alikuwa anakamilisha. Lakini wameandika kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 44. Kasomeni, hata mkitaka hapo kwenye nini muipitishe pale kwenye media zenu. 44 imeandika iwapo ikitokea rais akafariki au akashindwa kufanya kazi kwa miaka 4 bado au mitatu, makamu wa rais anachukua kipindi kipya. Ndio maana kikabadilishwa kile kipindi kikaitwa awamu ya ngapi? Ya sita, sio ya tano, kwa sababu amechukua zaidi ya nusu. Na hesabu ujue, kuna mtu kama Polepole awezekana hesabu ajui, mimi sijui, lakini miaka 4 ndio amechukua madaraka, maana yake anahesabu ni kipindi cha awamu ya ngapi? Ya sita. Sasa hii awamu ya sita maana yake atahesabika, atakuja kuongoza kipindi kimoja tu, na ndio hichi kilichotokea. Maana yake ibara ya 100 na 100 200 ya katiba ya CCM inazungumza namna ya kumpata mgombea urais. Na ndio maana nikasema hivi, ndugu yangu, ukiuona mkutano mkuu wa CCM uko sehemu, hata ukiona mkutano mkuu wa Simba, ukiona mkutano mkuu wa Yanga, ukisikia neno mkutano mkuu, sio vikao vingine. Kama jana kamati kuu, hiyo tungesema vinginevyo. Mkutano mkuu maana yake vikao vyote vinavyofuata viko mule ndani. Maana yake mjumbe wa sekretariat wa CCM ni mjumbe wa mkutano mkuu. Mjumbe wa kamati kuu ya CCM ni mjumbe wa mkutano mkuu. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ni mjumbe wa mkutano mkuu. Maana yake mkutano mkuu kikaa sehemu, wote wapo ndani. Maana yake ile michakato ya sekretariat, kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM iko mule ndani. Maana yake ikitaka mchakato wa mtu wanasema, na ndio maana kama Polepole hajui maana ya AOB, yani mengineyo, kila kikao kina mengineyo, kila kikao. Sasa kulikuwa na mkutano mkuu pale Dodoma, watu wakaleta mengineyo, wakazungumza bana, yasio maneno maneno mengi, umetufanyia mambo mengi sana. Kwani sisi si ndio tunaamua? Wajumbe wa mkutano si ndio chombo cha mwisho cha kumteua mgombea urais? Na ndio sisi tuko hapa. Tunataka wewe uwe mgombea urais mwezi Oktoba. Tunatiki, si ndio? Walivyoamua hivyo wakamuomba atoke na akatoka. Wakafanya mchakato wao na secretariat, wakatoka wakaenda kamati kuu, wakatoka wakaenda halmashauri kuu, wakawaletea ule mchakato ambao umekamilika kisheria, wakaletea mkutano mkuu. Mkutano mkuu kwa kauli moja, kura 1934 wajumbe wa mkutano mkuu nchi nzima Tanzania wa CCM 1934, kwa kauli moja wakasema Dr. Samia aende akatuwakilishe mwezi Oktoba. Sasa we unashangaa hawa watu ambao ni wapinzani wanamshabikia Polepole, kwa sababu kama huyu mgombea mnamuona amepitishwa hivyo, kwa nini msilete wagombea wenu? Huyu CCM wameshamaliza kazi yao, hawahitaji mgombea mwingine. Mgombea wao ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini huyu Polepole, ngoja niwaambie, ujue wazungu hao wenzetu na hili narudia ndugu yangu, wala sina kuna watu wanani Yona, una ushahidi? Ninao. Mimi ninachozungumza na ushahidi. Narudia tena, mwenyekiti wa IDU Joseph Stephen Harper aliyekuwa waziri mkuu wa Canada mwaka 2005 mpaka 2016, mwenyekiti wa IDU na makamu wake David McAllister ni marafiki wakubwa wa Tundu Lissu. Walivyoona Tundu yuko, Lissu alisema anataka kukinukisha, anataka kutumaliza Watanzania. Serikali ikamchukua ikamhifadhi kidogo aendelee na shughuli zake huko. Sasa walivyoona kwamba hapa kuna kukwama hapa, wakamtafuta Gwajima.
Kumbe alipo amehifadhiwa eh?
Amehifadhiwa kwa sababu alisema anataka avikwe. Alafu ngoja nikwambie, kabla sijajibu hilo, ngoja nikwambie kitu. Wale wakina Stephen hapa walivyoona kuna ombwe hapa, wakaamua wakamchukua Gwajima askofu aseme. Walifikiri kuna kitu watapata, ikashindikana.
Walivyoona Gwajima imeshindikana wakamtafuta, na vipongeza vyombo vyetu sasa hivi viko very serious. Vyombo mwanzo vilitaka kuwahurumia watu, viko very serious. Vikaa kaja Polepole. Sasa hivi Polepole ndio wamemlipa hela, ndio anaongea ongea. Na ndio maana unaona ameacha ubalozi, analipwa mamilioni. Huwezi kuacha hela. Unalipwa mamilioni ya hela kwa ajili ya kuja kushughulikia mkutano mkuu wa CCM ambao haukuhusu. Wewe sio kiongozi wa CCM, ulikuwa kiongozi wa saba kwa ukubwa wa CCM. Alikuwa kiongozi wa saba kwa ukubwa wa CCM. Kiongozi wa saba, mwenezi, kiongozi wa saba. Leo sio kiongozi, alikuwa balozi. Ameacha hela za ubalozi, anakuja kushughulika na mkutano mkuu wa CCM ambao muhusu. Afadhali ungeniambia basi anazungumza Emmanuel Nchimbi, au ungeniambia basi anazungumza Amos Makalla, ungesema mchakato hujafanyika. Wajumbe wa mkutano mkuu wanakuambia mkutano umetiki na wanaenda kutiki mwezi Oktoba. Viongozi wa CCM wote kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti wote wawili, naibu katibu wakuu mpaka mwenezi, wanakuambia mkutano ulikuwa vizuri. Na wao wajumbe wote tunaozunguka huko wasema mkutano ulikuwa. Hasa wewe Polepole, kwa sababu ya kina Joseph Makrista wanakulipa hela ili kusabotage serikali, kwa sababu ile jamaa yuko gerezani, unafikiri utafanikiwa? Ndio maana ameshindwa na amekosa hata ile, hata wale Chadema wenyewe wanaishi naye kwa wanamjua, wanaishi naye kwa sababu mambo mengi aliwaambia kwamba yeye ana V8 huko nyuma. Kwa hiyo mimi naomba nikwambie kwamba Polepole atakwama tu. Kwa sababu leo zimebaki siku ngapi? Imebaki siku miezi miwili tu. Manake kesho kutwa tarehe 28 marais wanachukua fomu, watu tunaingia kwenye mzigo. Manake uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi Oktoba imeisha hiyo. Ikiisha manake nini? Tumeshampata mgombea urais, Polepole atabwabwaja, ataenda zake atakapokuwa, kwa sababu ameshajidiriti mwenyewe ndani ya CCM. Amejidiriti mwenyewe ndani ya serikali. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachopenda nikwambie, Polepole yeye leo saa 2 aongee, atachokiongea ni kile kile ambacho nimeshakufafanulia kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini na katiba ya nchi ambayo imemweka madarakani Dr. Samia kikatiba, katiba zote mbili. Uliniuliza swali la yule jamaa amehifadhiwa. Ukimsikiliza na huwa anapenda sana waandishi mwe mnarudisha ile clip nyuma alipokuwa anaongea na wagombea ubunge, alisema hivi, yani nataka nikinukishe mwaka huu, anayefikiria ataingia kwenye uchaguzi asahau. Anayefikiria ataingia kwenye uchaguzi asahau. Aliwaambia pale. Sasa akawaambia sasa tunaenda kukinukisha kweli kweli. Tunaenda kukiwasha kweli kweli. Hakuna uchaguzi hapa. Unaona? Sasa polisi wa Tanzania hamuwezi kukaa. Wenzetu wa Kenya waliishi na kauli hizi. Hizi kauli ni za kichochezi. Wenzetu wa Kongo, niwaambie, M23 walianza hivi hivi kama no election sijui no nini. Walianza hivi hivi. Wananchi wanacheka tu, wanafurahi, wanaona kitu cha kawaida. Leo wenzetu wa Goma na Bukavu ambapo M23 wamechukua nchi ile, wanatembea zaidi ya kilomita 20 kutafuta makazi. Watu wanaumia, wakina mama wanaumia, wanatembea na mabegi na nini usiku kucha kutafuta makazi kwa sababu ya mambo haya ya kitoto ya kukinukisha. Hatujui pesa zinatoka wapi kwa ajili ya kuendesha haya mambo. Na ndio maana nasema hivi, polisi tunawapongeza, napongeza jeshi letu kwa kitendo cha kusikia wanataka kukinukisha nchi yetu. Sisi wengine familia zetu zinaishi hapa, mimi sina hela bana, mimi na maisha ya kawaida kabisa. Kwa hiyo baada ya kusikia hiyo, wamemchukua wamemhifadhi ili asije kukinukisha kweli.
Wamemweka, wamemficha.
Wamemweka ili asije. Tena ningeomba, tena ingewezekana wamweke kweli kweli mpaka tumalize uchaguzi mkuu, kwa sababu yule jamaa, ngoja nikwambie ndugu yangu, mtu amezaa watoto hao. Amezaa watoto hao. Yaani Tundu Antiphas Lissu leo andika, ana watoto wawili.
Watoto wawili.
Wawili wa kiume tu.
Watoto gani hao?
Ana watoto wa kiume hawa kwa mke wake. Ana mtoto wa kwanza anaitwa Agostino Tundu Lissu.
Yupo hapa.
Yuko Marekani, ndio nakuja kusema hapo. Agostino Tundu Lissu, na mwingine anaitwa Bulale Tundu Lissu. Edward Bulale Tundu Lissu. Hao ni watoto wawili wa kiume wote. Hawa watoto wote wanaishi Washington, USA kule Marekani. Ni raia. Maana yake wametolewa hapa nchini, wameenda kufichwa huko ili litakalotokea la hapa watoto wake wasiguswe. Na nikwambie leo ninavyokuambia hapa, hao M23 unaona Kongo pale wanaokiharibu, watoto wake na familia zao hazipo, walizikimbiza kwanza. Kwa wanaopigana ni vijana wa pale pale maskini wanaumizana, lakini familia zao hazipo. Manake leo tunapozungumza Agostino na Bulale Edward Lissu Wote wako Marekani, wameenda kufichwa kwa ajili sisi watoto. Unajua Lissu si anabaki mmoja hapa, ili litakatokea anakimbia.